Karibuni wapendwa katika kipindi cha maswali ya imani kinachowajia kutoka hapa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Basi kama ulivyojuzwa, pamoja nawe leo hii ni mimi Frater Cassian Leba nikijibu swali hili moja kwa moja kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki Songea. Swali linalotukutanisha mimi na wewe leo hii ni hili ambalo limeulizwa na ndugu yetu mpendwa Beatus Menda kutoka parokia ya Ilongero, Jimbo Katoliki Singida. Swali linalohoji: naomba ufafanuzi wa maneno yaliyo katika Injili kadiri ya Marko sura ya 10 aya 17 mpaka ya 18 yasemayo: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Basi kabla ya kuanza kulijibu swali letu, karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa sana ndugu yangu Beatus, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, ningependa kuanza kulijibu swali hili kwa kusema ya kwamba swali la Yesu kwa kijana huyu tajiri kwamba kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake, ni swali ambalo huwafanya walio wengi kufikiri mambo mawili juu ya Yesu. Moja ni kwamba Yesu sio mwema, ndio maana alimuuliza kijana akisema, kwa nini unaniita mwema? Lakini jambo la pili ni kwamba Yesu sio Mungu, ndio maana aliongeza akisema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Basi yafaa kufahamu kifupi tu kwamba Yesu anapomuuliza kijana huyu kwamba kwa nini kuniita mwema, hakatai wema wake, bali anataka kuweka maana sahihi ya wema wake. Lakini pia Yesu anaposema kwamba hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake, hakatai kwamba yeye ni Mungu, bali anatufundisha sisi kwamba hatupaswi kuzichukua sifa za Mungu na kuzifanya zetu. Basi naomba tuanze na sehemu ya kwanza. Swali la Yesu kwa kijana huyu, kwa nini kuniita mwema, linatoa fursa kwa kijana huyu kutafakari kwa kina kwamba ni wema upi anaouzungumzia. Yesu anamtaka kijana kuwa na utulivu na kufikiria kwa kina ni kitu gani anachokisema. Tunaweza kuona kwamba kijana huyu alikuja mbio kwa Yesu na bila hata kufikiria vizuri akatamka akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Na Yesu naye anamjibu akisema, kwa nini kuniita mwema? Ndiyo kusema Yesu anamuuliza kijana, je, unaposema mimi ni mwema kweli unamaanisha? Na je, ni aina ipi ya wema unaosema mimi ninao? Basi Yesu alitaka kupima ili kujua zaidi kwamba je, kijana anaposema mimi ni mwema kweli anamaanisha? Basi ili kumpima, Yesu alimwambia aende akauze vyote alivyo navyo awape maskini na kisha amfuate. Kijana huyu tajiri alikunja uso wake na hakuweza kulitimiza hili. Mpaka hapa Yesu alikuwa amemaliza kumtahini kijana huyu na kuona kwamba wema anaouzungumzia kijana huyu si ule unaomstahili Mungu, kwa sababu kama kweli kijana aliona kwamba Yesu ni mwema, basi walau aliona kwamba wema wa Yesu hauzidi ule wa mali zake ambazo aliziona kuwa ni njema zaidi. Kama kweli Yesu angekuwa mwema kuliko kitu chochote, kijana huyu asingelisita kwenda kuuza mali zake na kumfuata, maana kwa Yesu angekuwa ameona wema usio na mipaka. Lakini wema ambao kijana huyu alikuwa ameuona kwa Yesu sio wema ambao unamstahili Mungu. Na hivi basi Yesu alitaka kutibu maana ya wema aliyousema kijana huyu, kwamba wema anaouzungumzia kijana huyu si ule ulio maalum kwa ajili ya Mungu. Unaposema Mungu ni mwema, basi lazima ukubali kuachana na yote na kumfuata yeye, vinginevyo utakuwa ni unafiki, kwamba unasema Mungu ni mwema, lakini ukitoka kwake utaenda kuona kitu kingine kuwa ni chema zaidi. Huu ni unafiki, na huu ndio ambao Kristo anaukemea hapa. Ukisema Mungu ni mwema, Basi uwe tayari kulipa fidia ya kutamka neno hilo, na fidia hiyo ndiyo kuuza yote na kumfuata yeye. Hapo kweli utakuwa unamaanisha Mungu ni mwema katika maana halisi ya wema, yaani wema unaomstahili yeye kama Mungu ambaye hakuna chochote kilichochema kuliko yeye. Tutajaribu kufikiria maisha yetu kama Wakristo na kuona kwamba mara nyingi sana tunaenenda kama kijana huyu. Utaona kwamba mara nyingi tukiingia kanisani tunaimba mapambio tukisema Mungu ni mwema, na mbali zaidi ipo salamu tunasalimiana kila wakati tukisema Mungu ni mwema. Sote tunaitika kila wakati, tunarudia tena kila wakati Mungu ni mwema. Lakini tunaweza kujiuliza ni wema upi tunaozungumzia? Je, tunamuona Mungu kuwa ni mwema kuliko kitu chochote katika maisha yetu? Naiona hatari kwamba tulio wengi hatumuoni Mungu kuwa ni mwema katika maana halisi ya wema wake, bali tulio wengi tunayo taswira kama ya kijana huyu ambaye yu katika mjadala siku ya leo. Kwa sababu mara kadhaa tukitoka kanisani kuna mambo mengine mengi tunayafanya ambayo yanapingana na wema wa Mungu, na hayo tunayaona kuwa ni mema zaidi. Basi hili liwe fundisho kwetu kubadili mitazamo yetu. Aidha, mara nyingi Yesu kama mwalimu alitutaka sisi wenyewe tumkiri yeye kutoka ndani ya mioyo yetu. Yesu angekuwa na nia ya kukataa kwamba yeye sio mwema, angesema moja kwa moja, mimi sio mwema, mwema ni Mungu tu. Lakini akijua fika kwamba Mungu ni yeye mwenyewe, alianza na swali, kwa nini kuniita mwema? Swali hili linalenga kuchochea uchunguzi na kuamsha imani ya kijana huyu ili kujua kama je, kijana huyu anamfahamu yeye kuwa ndiye Mungu mwenyewe. Anamtaka kijana akiri kitu hicho kwanza kwa kinywa chake mwenyewe na kuimarisha imani yake, kama alivyofanya kwa yule mwanamke Mkanaani ambaye alimjia akimsihi amponye binti yake, naye Yesu akamjibu akisema, huwezi kuwapatia mbwa chakula cha watoto. Lengo la Yesu halikuwa kumnyima mama huyu uponyaji kwa mwanaye. Lengo la Yesu lilikuwa ni kuipima imani ya mama huyu, kama kweli anatambua kwamba watoto wa Mungu sio wale waliozaliwa kwa jinsi ya mwili, bali wale waliozaliwa kwa jinsi ya roho, yaani waaminio, na kwamba hawa ndio watoto anawazungumzia Yesu mahali hapa. Yaani watoto ni wale wanaomwamini Yesu na mbwa ni wale wasiomwamini Yesu. Na sasa mama anatoa jibu nyenyekevu kabisa kwamba hata mbwa hula makombo yanayodondoka mezani pa kwa bwana wao, akimaanisha kwamba pamoja na kwamba anamwamini Yesu, lakini bado hajafikia hali ya kuwa mtoto, maana yapo mengi asiyojua kuhusu Yesu. Ndiyo maana anajiona tu kama mbwa ambaye anakula makombo. Hapo Yesu alikwisha kutambua kwamba mama huyu kweli anamwamini kwa dhati ya moyo wake na akamponya binti yake. Hivyo basi, ni katika picha hii Yesu alitaka kuchochea udadisi kutoka kwa kijana huyu tunayemuona katika swali letu la leo. Kwa sehemu ya pili, Yesu anapokataa kuitwa mwema, anatoa fundisho kwa walimu wa dini. Tunaona hapa kwamba kijana huyu aliita mwalimu mwema, lakini Yesu hakatai kuitwa mwalimu, bali anakataa kuitwa mwema. Hii inatuonyesha kwamba lengo lake pia lilikuwa ni kutoa fundisho kwa walimu. Ndio maana alikubali kujivika ualimu ili awaoneshe walimu wa dini namna ya kutenda, ambapo tunaona kwamba baada ya kukubali kuitwa mwalimu alikataa kuitwa mwema, ili kwamba kupitia yeye walimu wa dini wajue kwamba hawapaswi kukubali kusifiwa wao, bali wanapaswa kupambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba Mungu ndiye anayesifiwa na si wao. Kristo mwenyewe alisema kwamba kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Tunayasoma haya katika Injili kadiri ya Yohane sura ya 6 aya 38. Vivyo hivyo, mwalimu yoyote wa dini anapaswa kujisemea moyoni mwake ya kwamba kwa kuwa mimi sikuitwa kutoka nyumbani kwetu ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka, na huyu ni Mungu. Basi mwalimu wa dini ni kama kioo cha nyumba. Watu husogea kwenye madirisha si ili wakione kioo, bali ili waone mambo yaliyopo nje ya nyumba.
Kioo kikiwa kichafu humzuia mtu kuona mambo yaliyo nje ya nyumba na kumfanya aanze kukitazama chenyewe. Lakini kioo kikiwa safi humfanya mtu aone mambo yaliyo nje ya nyumba kwa taswira safi na angavu, kiasi kwamba humfanya hadi mtu anayetazama kusahau kama pale dirishani kuna kioo. Walimu wa dini wanaweza kuongeza umakini wa watu kwa Mungu au kuupunguza kutokana na jinsi gani wamejiweka kuwa na nia safi au chafu. Yesu katika sehemu hii ya maandiko matakatifu anamwambia kijana, usinitazame mimi, tazama yule ninayemhubiri. Usitazame kioo, bali tazama ile taswira nzuri iliyo nyuma ya kioo. Wema wangu huu upo ili kukusaidia wewe uweze kumuona Mungu vizuri zaidi, kama vile ambavyo usafi wa kioo cha dirisha humsaidia mtu kuona taswira ya nje kwa uzuri zaidi. Hivyo basi, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Mwalimu wa dini, chukua hii. Hupaswi kutafuta kujisifu wewe wala kusifiwa. Tafuta Kristo afahamike. Yapo makanisa mengi leo hii ambayo majina ya wachungaji wao yanafahamika kuliko hata jina la yule wanayemhubiri, yaani Kristo. Kwa kujua hivyo, jua umekuwa kikwazo. Badala ya kuwasaidia watu kwenda kwa Mungu, unawafanya watu wasifike kwa Mungu. Mwalimu wa dini ni kidole kilichonyooshwa kuelekea mbinguni. Wewe Mkristo, usikitazame kidole, tazama kule kinachoelekeza. Usipotezwe na uzuri wa rangi uzuri wa rangi za kucha za kidole hicho. Tazama kule kinakuonesha. Usivutwe na umaridadi wa yule mchungaji au mwalimu wa dini. Tazama yule anayemwongelea. Kuna hatari ukakazana kukiangalia kidole hata ukasahau kuangalia kule kinakoelekeza. Hapo utapata hasara badala ya faida. Lakini pia wapendwa, mahali pengine tunaposoma Injili kadiri ya Yohane sura ya 7 aya 16. Injili kadiri ya Yohane sura ya 7 aya 16, tunamsikia Yesu akitamka juu ya utume wake akisema, mafundisho yangu si yangu mimi, ila ni ya yule ni yake yeye yule aliyenipeleka. Kauli hii kwa haraka inaonekana kuwa ni kauli yenye kujipinga kwa yenyewe, kwamba Yesu anasema mafundisho yangu si yangu. Lakini kauli hii haijipingi, inataka kutueleza hakuna kitu ambacho nafsi moja ya Mungu inakimiliki peke yake. Unapomtoa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hayupo pia, umewatoa. Unapomtoa Mungu Mwana, jua kwamba umemtoa pia Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu hali kadhalika. Hivyo basi, Yesu anataka kutuambia kwamba mafundisho ni yake akiwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu. Nje na Utatu Mtakatifu hakuna anachokimiliki peke yake, ila akiwa ndani ya Utatu Mtakatifu kila kitu ni chake. Kwa mantiki hii, kijana anapomuita Yesu mwema, Yesu anaiona hatari ya kumtukuza yeye pekee na kumsahau Mungu katika nafsi nyingine. Hivyo basi, anataka kumfundisha kijana kwamba ikiwa unataka kunisifu mimi, basi na unisifu katika Utatu Mtakatifu. Pamoja na hayo, Yesu alimuuliza kijana huyu akisema, je, wazijua amri? Kijana alijibu akisema, nazijua, tena nimezishika tangu utoto wangu. Kisha hapo maandiko yanatuambia Yesu alimkazia macho akampenda. Kisha akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Injili kadiri ya Marko sura ya 10 aya 21. Yesu alimpenda kijana huyu kwa kuwa alikuwa ametimiza sehemu ya kwanza ya amri, na hivyo ulikuwa ni mwanzo mzuri wa kutimiza sehemu ya pili ya amri. Na sasa Yesu anamwambia akatimize sehemu hii ya pili ili aweze kuingia mbinguni. Wengi wetu hufikiri kwamba utakatifu ni suala tu la kushika amri za Mungu. La hasha. Utakatifu ni suala la kutenda zaidi kuliko kushika amri. Utakumbuka kwamba katika hukumu ya mwisho Yesu haulizi zaidi juu ya nini hukufanya. Zaidi sana anauliza juu ya nini ulifanya. Haulizi kwamba je, hukuua? Je, hukusema uongo? Au je, hukutamani mali ya mtu mwingine? La hasha. Yesu anauliza zaidi kwamba je, uliwavika wasio na nguo? Uliwatembelea wafungwa? Uliwaona wagonjwa? Je, uliwalisha wenye njaa na kadhalika? Hayo ndio maswali tunayoyakuta katika Injili kadiri ya Mathayo Sura ya 25 aya 31, pale Yesu anapowatenga mbuzi na kondoo. Hivyo basi, hii tusaidie kutambua kwamba utakatifu ni suala la kutenda zaidi kuliko kushika amri. Utakatifu si suala la hukufanya nini, bali ni suala la ulifanya nini. Kijana huyu alizishika amri vema kwa kutokufanya yale yaliyokatazwa katika amri hizo, lakini alipungukiwa na suala moja: hakufanya chochote. Yesu anamfundisha kwamba ili kuupata utakatifu unapaswa kufanya kitu. Utakatifu haupatikani katika kutokufanya mambo, bali utakatifu upo zaidi katika kufanya mambo, na mambo hayo ndiyo yale yenye kumpendeza Mungu. Amri za Mungu zipo 10 katika maandishi, lakini katika utendaji wake zipo zaidi ya 10. Katika amri moja, kwa mfano ya 5, Mungu anapokuambia usiue, maana yake ni sawa na amekwambia linda uhai wa mwenzako. Linapokuja neno linda uhai wa mwenzako, utaona kwamba limekuwa neno pana mno na amri zimekuwa nyingi mno. Hapo utaona kwamba unawiwa kuwahudumia wagonjwa na kulinda uhai wao, unawiwa kuwasaidia masikini na wenye njaa. Utaona kwamba unawiwa kuandaa vyema chakula kama mama ndani ya nyumba ili kisiwadhuru watumiaji. Utaona kwamba unawiwa kusafisha mazingira na kujiweka safi wewe mwenyewe ili wengine wasizurike, na mengine mengi yafananayo na haya. Amri inakuwa pana. Kijana huyu alikuja akijitapa kwa Yesu akisema, hizo amri zote nimezishika tangu utoto wangu. Lakini alikuwa ameshika upande mmoja wa amri. Upande wa pili wa amri ambao ndio mkubwa zaidi alikuwa hajatenda hata kitu kimoja. Ndiyo maana mali zilijilimbikiza kwake kwa sababu hakuwapatia wahitaji. Alishika upande mmoja wa amri ya 5 kwamba usiue, lakini upande wa pili kwamba tetea uhai wa wanaokufa kwa njaa au linda wale wasio na makazi au wasaidie wagonjwa na kadhalika, alikuwa hajaushika. Kama Mkristo, usiishie tu kusema sijaua, hivyo nimetimiza amri ya 5. Hapana, huo ni upande mmoja. Upande wa pili bado hujafanya chochote. Ukiona umeshika sheria kwa kuto kusema uongo, kuto kuzini au kuto kuiba, basi jua hapo kwamba Yesu amekukazia macho na amekupenda. Kisha anakwambia umepungukiwa na neno moja, nenda ukazitende. Mwisho kabisa, lipo jambo moja la kuchukua kutoka kwa kijana huyu tunayemsoma katika Injili kadiri ya Marko sura ya 10 aya 17. Nalo ni hili. Kijana huyu alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Kwa swali hili, kijana alikuwa anamuomba Yesu amjuze mambo msingi ya kufanya ili aweze kufika mbinguni. Tofauti na kijana huyu, tukienda aya za mbele kidogo katika Injili hiyo hiyo kadiri ya Marko sura ya 10 aya ya 37, tunawaona mitume wawili, nao ni Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo. Nao walikuwa wakitoa ombi lao kwa Yesu wakisema, Mwalimu, tunataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kulia na mwingine mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Tunaweza kujionea tofauti kati ya maombi ya pande hizi mbili, kwamba wakati kijana huyu anamuomba Yesu amjuze mambo msingi ya kufanya ili aweze kufika mbinguni, mitume wanamuomba Yesu awaketishe kando yake mbinguni. Wapendwa, tofauti na kijana, mitume hawaombi kujua nini wafanye ili awaketishe mbinguni. Badala yake wanaomba kuketishwa mbinguni moja kwa moja. Hili ni suala la msingi sana kwetu sisi kujua. Ili tuweze kwenda mbinguni, tunahitaji mambo mawili ya msingi, nayo ni jitihada zetu wanadamu na msaada wa neema ya Mungu. Jitihada zetu katika kutafuta ufalme wa mbingu zinaonekana katika kuyashika vema masakramenti na kujigawa sisi wenyewe kwa ajili ya wahitaji. Lakini kwa upande wa pili tunahitaji msaada wa neema ya Mungu ili itusaidie katika kuyatambua mema na kuyatenda. Walichokuwa wanakiomba mitume hawa ni kutafuta msaada wa neema ya Mungu pasipokuwa na jitihada binafsi. Lakini Tofauti na mitume hawa, kijana anatuachia fundisho kubwa sana kwamba tunapaswa kumwomba Yesu atupatie hekima na ufahamu ili tujue kutenda mema yatakayotusaidia kufika mbinguni, na si kumwomba atufikishe mbinguni pasipo sisi kutenda jambo lolote. Tunasema kwamba jitihada binafsi ni lazima, jitihada binafsi lazima iende pamoja na msaada wa neema ya Mungu, kwa sababu pasipo msaada wa neema ya Mungu ipo hatari kwamba mtu anaweza kujibidiisha na kuwa na jitihada kubwa ya kutafuta ufalme wa Mungu, lakini kumbe jitihada yake anaionyesha nje ya mstari. Tunaweza kujifunza kwa wale ambao wanakimbia riadha kwamba mtu anaweza kukimbia riadha na akawa wa kwanza kuwapita wengine wote, lakini akashindwa kupata taji kwa sababu alikuwa anakimbia nje ya mstari. Hivyo basi, si suala la kukimbia tu alimradi ufike mwisho. Unapaswa kujua mistari ili usije ukakimbia nje ya mistari. Na ili kujua mistari iko wapi ambayo unapaswa kukimbia ndani yake, unahitaji msaada wa neema na hekima za kimungu. Ni katika mantiki hii ndipo tunaiona hekima ya kijana huyu katika injili yetu ya leo. Huyu kijana alikuwa na jitihada kubwa sana ya kuzishika amri za Mungu, na kwa upande wake alikuwa amejiaminisha kwamba kwa kuzishika tu zile angeweza kupata ufalme wa Mungu. Lakini alipokuja kumuuliza Yesu, yaani kutafuta msaada wa neema ya Mungu, aligundua kwamba kumbe alikuwa anakimbia nje ya mstari, ingawa yeye alikuwa anafikiri kwamba yupo sahihi. Hivyo basi, haitoshi Mkristo kujiaminisha kwamba hicho unachokifanya ili kuipata mbingu ndiyo kitu sahihi. Unapaswa kwenda mbio kwa Yesu, uanguke magotini kama kijana huyu alivyofanya, kisha umuulize, nifanye nini ili niweze kufika mbinguni? Yesu atakupa majibu, na hii itatusaidia mimi na wewe kutokimbia nje ya mstari. Basi wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja, nipende kusema asante kwa kusafiri pamoja nami katika kipindi hiki kwa wakati wote, na zaidi sana kwa kuichagua na kuichangia Radio Maria Tanzania. Kumbuka ulikuwa unasikiliza kipindi cha maswali ya Usioimani kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, ambapo umekuwa nami Fratel Kasia Nileba katika kujibu swali lililoulizwa na mpendwa wetu Beatus Menda kutoka parokia ya Ilongero, Jimbo Katoliki Singida, swali linalohoji: naomba ufafanuzi wa maneno yaliyo katika Injili kadiri ya Marko sura ya 10 aya 7, aya ya 17 mpaka ya 18, maneno yasemayo: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kushiriki kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Ambapo kifupi tumeona ya kwamba Yesu anaposema kwa nini kuniita mwema, hakatai kwamba yeye ni mwema, bali anaweka wazi maana ya wema wake, kwamba wema wake si kama ule tunaofikiria, bali ni ule unaozidi mali zote za ulimwengu huu. Ndio maana anamtaka kijana aeleze ni wema upi anaozungumzia. Na hapo tunaona kwamba kuondoka kwa kijana huyu akiwa amekunja sura kunatupatia picha kwamba ni aina gani ya wema aliyokuwa ameuona kwa Yesu, kwa sababu pale alipoambiwa kuwa akauze kila kitu alichonacho na kisha amfuate Yesu, kijana huyu alisononeka na akaondoka. Tendo hili linatueleza kwamba kijana alikuwa na picha ya Yesu kama mtu mwema, lakini wema wake hauzidi uzuri wa mali na pesa alizonazo. Ni katika misingi hii ndio maana Yesu alitaka kutibu maana ya hiki alichokitamka kijana huyu. Basi hii ni sehemu ya kwanza. Kwa sehemu ya pili, Yesu anaposema kwamba hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake, hakatai kwamba yeye ni Mungu, bali anatoa fundisho kwa walimu wa dini na kwetu sisi pia kwamba hatupaswi kuzichukua sifa za Mungu na kuzifanya zetu. Sifa na utukufu vinapaswa kuwa kwa Mungu peke yake, kwa sababu tunaona kwamba kijana huyu aliita mwalimu mwema, lakini Yesu hakukataa kuitwa mwalimu, bali alikataa kuitwa mwema. Hii inatuonyesha kwamba lengo lake pia lilikuwa ni kutoa fundisho kwa walimu. Ndio maana alikubali kujivika ualimu ili awaoneshe walimu wa dini namna ya kutenda. Basi napenda nikutakie usikivu mzuri wa vipindi vijavyo na kwa heri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.